Haya, tuanze pamoja sura ya 10.
Sura ya 10. Usiku mmoja, Herina alikuwa chumbani mwa Jeff. Jioni hiyo alikuwa amepanga kulala kwenye chumba hiki. Ndivyo alivyofanya wakati ambapo mamake Jeff alikuwa kazini majira ya usiku. Usiku huo Jemima alikuwa anamfanyia upasuaji mzee mmoja ambaye alikuwa hospitalini humo kwa zaidi ya miezi 6. Mzee huyo alikuwa ameumia kutokana na ajali mbaya alipokuwa katika shughuli za ujenzi. Mzee huyo alipoletwa kwenye hospitali ya umma, alikuwa katika hali mahututi. Alikuwa amevunjika miguu yote miwili na mkono wa kushoto. Kichwa chake kilikuwa kimefura mithili ya hamira. Ilihofiwa kwamba alikuwa na maumivu kichwani, lakini X-ray ilionyesha kuwa hakuwa na haja ya kuhofu. Baada ya upasuaji na matibabu ya muda, mzee huyo alipata afueni. Aliweza hata kujisongeza bila kutumia kiti cha magurudumu. Hata hivyo, uchunguzi zaidi ulibainisha kwamba mzee huyo alikuwa na uvimbe katika mapafu kwenye sehemu yake ya kushoto. Alihitaji usaidizi wa mtaalamu wa upasuaji. Jemima alikuwa miongoni mwa wataalamu ambao walishughulikia mwele huyo. Ndiye aliyekuwa mpasuaji mkuu hospitalini humo. Usiku huo, Herina alicheza na Jeff kwa muda mpaka Jeff akalala. Baada ya Jeff kulala, Herina aliingiwa na ukiwa wa ghafla. Machozi yalianza kumtiririka. Aliwaza kumuhusu baba yake. Tangu aondoke nyumbani, hakuwa amesikia habari zake katu. Mama yake alikuwa amemtafuta kote asimpate. Walikuwa wamepiga ripoti kwa polisi, lakini juhudi zote hizo zilikuwa zimeambulia patupu. Shangazi yake ambaye alikuwa amewadanganya kwamba alijua alikokuwa mzee Makali, aliingia mitini. Herina aliwaza kuhusu mustakabali wa maisha yake. Muhula wa pili ulikuwa umekwisha na kuupisha watatu. Barua iliyomwalika kujiunga na shule ya upili bado ilikuwa kisandukuni mwake. Mwajiri wake alikuwa amejaribu mara nyingi kumvuta kwenye mjadala kuhusu elimu yake, lakini Herina alikuwa ameamua kunyamaza kwa muda. Alitaka kududuiza pesa kwanza kisha amsimulie mwajiri wake kadhia yake. Isitoshe, alikuwa ameapa kwamba katu hatatoka kwa familia hii hadi aone kwamba Jeff ameweza kujitegemea. Sasa alipomtazama Jeff, aliona kwamba Mungu alikuwa ameyasikia maombi yake. Sasa Jeff aliweza kutembea. Kinywa chake sasa kilijaa meno. Japo hakuweza kuzungumza vyema, Herina alijua kwamba ulimi wa mtoto huyu ungezidi kuwa mwepesi baada ya muda fulani. Hatimaye angeweza kuzungumza. Daktari Jemima hakuwa na shaka na hilo. Usiku huu Herina alihisi kwamba wakati ulikuwa umewadia wa kusema ukweli. Alikuwa amemwarifu mama yake kuhusu hili. Hata hivyo, hakujua angeanzia wapi kumwambia Jemima ukweli kuhusu maisha yake. Akiwa katika fikira hizi, alitembea hadi chumbani mwake.
Alifungua kisanduku chake na kuchukua bahasha ambayo ilikuwa imehifadhi stakabadhi zake. Alienda nayo chumbani mwa Jeff na kuketi kwenye kochi lililokuwa karibu na kitanda cha mtoto huyo. Alianza kuchukua stakabadhi moja baada ya nyingine. Alipoifikia barua ya kujiunga na shule ya upili, machozi yalianza kumbubujika kubukubu. Alilia kama mtoto mdogo. Alikumbuka namna shangazi yake alivyoyaonyesha maisha yake kwenye mwamba wakati alipokuwa yakianza. Alikumbuka juhudi za mama yake za kumwokoa. Alikumbuka mapenzi ya baba yake kwake na azma yake ya kumwelimisha yeye na ndugu zake hadi watakapotaka. Alikumbuka maneno ya baba yake baada ya yeye kufanya vyema katika tathmini yake ya gredi ya 6. Alikumbuka baba yake akisema kwamba angechanika kwenye mpini ili aweze kujiunga na shule ya upili na kujiendeleza kielimu kama ndugu zake wakubwa. Sijui ni kitu gani kilichompata baba. Nahisi kwamba shati alikumbwa na janga fulani. Haiwezekani baba kubadilisha msimamo wake hivi hivi. Hakuwahi kuwa nuni. Katu baba si kigeugeu. Elina alisema maneno haya akimtazama Jeff kana kwamba alikuwa anamwambia yeye. Elina alilia kwa muda hadi macho yake yakasheheni wekundu. Hakujua alikuwa amelia kwa muda gani, kwani usingizi ulimwonea huruma. Alilala papo hapo kochini huku ameishikilia barua yake ya mwaliko kutoka shule ya upili ya Kileleni. Mgoto hafifu mlangoni ndio uliomwamsha. Alielekea mlangoni na kukabiliana na ana kwa ana na Jemima. Elina alikuwa bado ameishikilia ile barua yake. Jemima alimtazama na kuona unyonge mkubwa kwenye macho yake. Aliyaona macho yake ambayo yalikuwa mekundu kama damu. Uzazi ulimsukuma kumkumbatia msichana huyu. Elina alimkumbatia na kuiacha ile barua yake kuanguka. Wawili hao walilia. Hakuna aliyejua kilichomliza mwenzake. Hata hivyo, vilio hivyo vilimhusu Elina. Baada ya muda, kila mmoja alitulia. Jemima aliona barua iliyokuwa imeanguka chini. Alimtazama Elina kwa macho yaliyokuwa yanauliza, mna nini humo? Elina alijiona kama aliyefumaniwa. Hakuwa na pa kujificha barua ile tena. Aliichukua na kumpa Daktari Jemima huku akisema, pole pole mama, sikukusudia kukuficha chochote. Daktari Jemima aliisoma barua hiyo. Muda wote huo Elina alikuwa anamtazama tu. Aliona macho ya Jemima yakitua kwenye neno fulani na kumtazama, ila hakujishughulisha kuhusu mtazamo huo. Alimaliza kusoma barua hiyo na kushusha pumzi. Alimtazama Elina, kisha Jeff na hatimaye ile barua. Elina aliona vipira vya machozi vikijitokeza machoni mwa mwajiri wake. Hata hivyo, kwenye vipira hivyo aliona mwanga wa matumaini. Elina, mwanangu, kwa nini ulinificha haya? Kwa nini?
Jemima aliridhia ombi la Erina. Alienda chumbani mwake. Tayari alikuwa amefikia uamuzi kuhusu mustakabali wa maisha ya Erina. Erina alimtazama baba yake hapo alipokuwa amelala kwenye kitanda chake cha uwele. Alikuwa akidhani kwamba ameona mzuka. Aligeuka na kumtazama Daktari Jemima ambaye alikuwa amesimama nyuma ya kitanda hicho. Alimtazama mama yake ambaye muda wote huo alikuwa analia. Erina alikuwa amevutiwa na Jemima mara tu walipokutana siku ya kuhojiwa kwa ajira. Alikuwa na mkataba mwema na mama huyu tangu aanze kumfanyia kazi. Hata wafanyakazi wenzake walikuwa wakidhani kuwa alikuwa mpwa wa daktari huyu. Pamoja na wema wote huo, Erina hakuwahi kuwaza hata siku moja kuwa mama huyo ndiye angekuwa malaika wa kumkutanisha na baba yake. Usiku ule mle chumbani mwa Jeff, Erina alimfunulia undani wake rafiki yake huyo bila kusaza chochote. Hakujua kwamba mama huyu alimjua baba yake, Mzee Makali. Angejuaje? Hata Jemima alipomtuma dereva asubuhi ya siku hii kumchukua Erina kumleta hospitalini, Erina hakuwa na wao hata kidogo kuwa alikuwa anaitiwa jambo la heri. Alidhani kuwa bibi huyu alikuwa anataka Erina afanyiwe uchunguzi wa kawaida wa kiafya. Ndivyo alivyokuwa akiwafanyia wafanyikazi wake mara kwa mara. Erina hakujua pia kwamba Jemima alikuwa ameipigia simu mama yake na kumwambia aabiri basi hadi mji wa matarajio. Hakujua kuwa Jemima alikuwa amemweleza Bi Makali kisa cha Bwana Makali kuanzia mwanzo hadi mwisho. Shikamoo baba. Erina alimwamkua baba yake huku machozi yakimtiririka. Marahaba mwanangu, baba mtu alijibu. Pole baba, pole sana, alisema Erina. Asante mwanangu, ila mimi ndiye wa kukupa pole kwa msiba uliokusababishia maishani. Ilikuwa ajali na bila shaka ajali haina kinga. Nimefanya kazi hii ya ujenzi maisha yangu yote. Nimeteleza na kuanguka hapa na pale. Hata hivyo, anguko la wakati huu lilikuwa limetumwa na mjumbe wa kifo. Sijui kwa nini likaja mara tu baada ya kupokea ujumbe kuhusu kufaulu vyema kwako. Hata hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitumia Msamaria mwema aliyenitoa huko nilikokuwa nikijenga na kunileta kwenye hospitali hii. Bila huyo, mngekuwa mkisimulia kisa tofauti. Pengine mke wangu huyu hata asingefikiwa na mwili wangu ili kuuzika. Mzee Makali alisema kwa kitetemeshi. Mzee Makali, usijilaumu kwa chochote. Hakukuwa kupenda kwako kwamba binti yako asijiunge na shule ya upili. Wewe mwenyewe, hata kabla sijaujua uhusiano wako na Erina, hakuacha kuhuzunika. Kila mara ulimtaja binti yako japo kwa kweli hakuniambia jina lake. Daima ulikuwa ukishangaa iwapo mke wako huyu alikuwa amepata mtu wa kumsaidia kumpeleka mwanao shuleni. Jemima alisema, asante tabibu, asante kwa msaada wako. Isingekuwa wewe ningekuwa kaburini. Asante sana kwa kunitunzia binti yangu.
Hata baada ya kuumia, mwajiri wake hakumtumia Bi Makali salamu au aliyetumwa hakuzifikisha salamu hizo kamwe. Alijilaumu kwa kutomwomba Daktari Jemima ampigie mke wake simu alipopata nafuu. Elina naye alikuwa na mchanganyiko wa hisia. Alikuwa amefurahi kwamba alikuwa amempata baba yake. Alifurahi kwamba palikuwa na mwanga wa matumaini kwamba angerudi shuleni. Hata hivyo, alikuwa anajitimai kumhusu Jeff ambaye alikuwa kama ndugu yake. Hakutaka kumwacha mtoto huyo kabla ya kujua kuzungumza vyema. Hatimaye, Jemima alikivunja kimya hicho. Mzee Makali, imekuwa heri kwamba umekutana na mwanao, japo katika mazingira magumu. Hivi karibuni utaondoka hospitalini na kujiunga na mke wako huko nyumbani. Najua wasiwasi wako mkuu ni kuhusu mustakabali wa binti yako. Ndiyo, daktari, hiyo ndiyo changamoto yangu kuu, alisema Mzee Makali. Hilo lisikushughulishe. Elina tayari amepata familia. Wema wake binti yako umenifufulia mwanangu ambaye watu walimwambia kama ukoma. Sina cha kumlipa Elina kwa kujitolea kwake kumlea mwanangu. Najuta kwamba waliomleta hawakuniambia alikuwa anastahili kuwa shuleni. Elina pia alinificha haya. Hata hivyo, hapajabadilika neno hata kidogo. Hivi karibuni mwaka utaisha. Mimi binafsi nitayasimamia masomo ya Elina kuanzia sasa hadi atakapohitimu taaluma atakayochagua kusomea. Nina imani atakuwa mwanasaikolojia mzuri sana. Ukimsikiliza akizungumza na mwanangu Jeff, utadhani ni mtaalamu wa watu wenye mahitaji maalumu. Nataka nikuhakikishie kuwa lazima Dina akabiliane na mkono imara wa serikali. Yeye pamoja na watu wengine ambao wanaendeleza ulanguzi wa watoto wadogo kama huyu, Jemima alisema. Familia ya Mzee Makali ilimtazama Jemima. Mzee Makali na mke wake walikuwa vinywa wazi. Machozi yalimtiririka Elina njia mbili mbili. Aliinuka kutoka kitini alipokuwa na kumkumbatia Jemima. Wawili hao walikumbatiana na kulia kimya kimya. Hatimaye waliacha kulia. Mwanangu, sasa unaweza kufanya uamuzi. Unaweza kuandamana na mama yako hadi nyumbani. Ukitaka nitasafiri huko huko kabla ya mwanzo wa muhula wa kwanza nizungumze na mwalimu wa shule ya upili